Shoprite.
Tulia. Haya, tulia. Tunafanya hivi. Sawa eh? Nyamaza, nyamaza. Sikilizeni mimi. Nimesema hivi, mali zenu zote nawapatia. Mtu wenu ni mzima. Ngoja. Haya. Sikiliza sasa. Wanaosema sio huyu. Wanaosema sio huyu. Njooni watatu mumwangalie mnayemsema, mseme ni yupi. Anayesema sio ni nani? Haya, tuonyeshe unamjua. Unamjua eh?
Waligani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutokea pembezoni mwa soko la Kilombero lililopo jijini Arusha, ikiwa ni siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Kelele unazozisikia ni za wamachinga ama wafanyabiashara wadogo ambao wanafanya kazi ya kuuza vitu vyao ndani ya soko la Kilombero. Kelele hizo zinaashiria kutoridhishwa na vitendo ambavyo wanalalamikia vinavyofanywa na wagambo au migambo waliopo chini ya halmashauri ya jiji la Arusha, hasa ya kuwapiga na kuwanyang'anya vitu vyao. Leo inaelezwa kwamba kuna watu watatu walipigwa, mmoja akachukuliwa akiwa mahututi kiasi kwamba wao wakahisi huko alipo labda afya yake haiko salama. Wakafika hapa ili kumjulia hali hospitali iliyopo pembezoni mwa eneo hili, lakini hawakupata majibu yaliyoridhisha. Hivyo wakazidi kukusanyika kuanzia majira ya saa 1 kasoro hadi hivi sasa tunaporipoti saa 4 kasoro, bado wako hapa, wanahitaji kufahamu, je, huyo machinga mwenzao yuko wapi? Wameletewa mtu mwingine miongoni mwa wale ambao wanadaiwa kwamba walikamatwa. Wao wakadai kwamba ni Boshe, ni mtendaji wa kata hii. Amejaribu sana kuwashawishi waondoke, lakini bado wapo kama unavyoona nyuma yangu, wakihitaji wao wamuone yule mwenzao ambaye alikamatwa. Global TV inakuonyesha kile kilichojiri. Wanazungumza hapa, kitu gani kimetokea?
Mimi naitwa Maina.
Maina nani?
Maina Ramadhani.
Kimetokea nini leo?
Kitendo cha leo ni kwamba huyo jamaa pale wamemkamata na nguo. Ni machinga mwenzangu. Tunafanya naye biashara pale Kariakoo. Kwa hiyo wao walivyomkuta kwamba na nguo wakamnyang'anya zile nguo, wakampiga, wakamleta mpaka huku. Lakini tukio hili wanalofanya hili tukio mimi mwenyewe washanifanyia. Sio mara moja, kuna kipindi washanikamata wakachukua nguo zangu wakazileta huku depo. Zikakaa kama siku tatu hazijaonekana. Nikaja nikazifuata siku hiyo kuja kuzichukua. Nikaja na ndugu yangu mmoja hivi. Kwa hiyo akawa ameongea nao pale, huyu Mang'onda mwenyewe ambaye anadai kwamba ndio mkuu wao yule. Akawa ameongea naye akamuuliza yule ndugu yangu ndio kuja naye pale, akamwambia kwamba yuko wapi yule aliyonyang'anyiwa nguo? Akaonyeshwa kwamba ndio yule pale. Yule Mang'onda akaniambia kwamba njoo ingia kule depo, kuna sehemu ambayo ukishakamata kunyang'anya nguo anazihifadhi kule ndani. Kwa hiyo akaniambia ingia kule ndani, nenda kahesabu nguo zako. Kwa hiyo mimi nilivyoingia kule ndani kwenda kuhesabu nguo zangu, kumbe wamekaa kule migambo wa vijana wadogo wadogo wageni walioletwa, akiwemo na huyu Masai huyu aliyotoboa masikio, Masai mgambo. Kwa hiyo walipofika pale, mimi walichonifanya mimi kwamba sio tena kuhesabu nguo, kupewa nguo. Walinipiga sana, wakanigaragazisha chini kwenye matope. Nikawa nimegaragara kwenye matope, wananiwekea mawe kifuani, matofali kifuani. Kwa hiyo wananipa adhabu ambazo mimi mwenyewe sijazielewa. Alafu baada hapo wakaniachia na nguo hajanipa, wakaniambia ni salamu peleka Kariakoo. Pale
Kilichofanya watu mpaka waandamane, tuambie ni nini?
Ni kwamba huyu anaitwa Mang'ati, kwa jina sisi tumemzoea kwamba tunamuita Mang'ati. Ni kwamba alimkamata ndio wamemleta huku. Baada ya kumkamata pale walimpiga, wakampakia kwenye gari, wakamleta huku depo. Kwa hiyo mimi sijajua mpaka saa hizi kwamba ameshaonekana au hajaonekana.
Mimi majina yangu naitwa Hamida Juma. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa hapa jiji la Arusha hapa Kilombero. Mimi tukio la kwanza nimeona huyu kijana ambaye aliyepigwa walimpakiza kwenye ambulance na gari ya polisi ikafuata nyuma. Wakampeleka wapi? Wakampeleka Mwantumeru. Huyu mwingine ni tofauti, ni yeye pia amepigwa na ameumizwa. Yule aliyeumizwa wamempeleka wapi? Mwantumeru, yuko na gari ya ambulance na gari ya polisi. Ndio tukio lililotokea ya siku ya leo.
Sawa. Yule ambaye
Yake ikoje hadi sasa hivi mnapolisi?
Hatujui, lakini sasa wakati tuko pale tunapiga kelele ndo gari ikatupisha na gari ya askari. Na ambulance ikatangulia, gari ya askari ikawa nyuma. Ndio kitu kama hicho, lakini huyu aliyetolewa ni mwingine, na huyu ambaye amepigwa bado hatujamuona, hatujui yuko maeneo gani.
Kwa mnachohisi mwenzenu yuko wapi?
Hatukumbuki hata sasa tutakuwa yuko hatujahakikisha kwa sababu yuko wapi? Yuko Mwantumeru. Ndio kitu ambacho
Sasa hivi tunavyozungumza ni saa 3 kasoro, mko mpaka sasa hivi. Sasa kikubwa kilichofanya mwe hapa ni nini?
Tunataka tumjue mwenzetu yuko wapi aliyepelekwa na gari ya ambulance.
Sawa, unawaambiaje sasa viongozi kwa sababu wanakutazama sasa hivi?
Viongozi kwa upande wangu mimi tunataka tumjue yuko wapi, watutangazie huyu mtu yuko wapi ambaye ni machinga mwenzetu.
Ngojeni, ngojeni.
Katika maisha tunavyoteseka sisi, kama sisi, mimi ni mwanamke natafuta riziki, yule kijana hajaiba na mimi sijaiba, nauza bidhaa za halali na wananipiga, na mimi pamoja na upande wangu mimi nilishapigwa mweleka nikaanguka mtaroni nikiwa uchi na wakaninyang'anya mzigo.
Mnasikia
Ungwana sio kwa sababu unapiga mahesabu mtu anatafuta riziki yake halali, lakini bado unamnyanyasa kwa sababu unapiga mahesabu kama mtu labda kaingia sokoni pale kaepukana na vitendo vya wizi. Sasa kama kaepukana na vitendo vya wizi lakini bado unakuta yuko sokoni anatafuta riziki unamuua. Je, unataka fanyeje? Unataka aibe? Unataka kufanya vitendo sio vizuri? Na kuzingatia Tanzania moja kwa moja tukamia vitendo vya shoga. Vitendo vya shoga maana yake mtu atakaje pambana atafuta riziki ambayo ni halali. Je, kama mtu sokoni kashika vitu vya halali anatafuta riziki yao unampiga. Je, vitendo vya shoga lazima vitaendelea kwa sababu mmempiga mtu ambaye anatafuta riziki ya halali. Je, unataka kufanyaje mtu? Je, umemwajiri? Mwajiri basi asiingie sokoni hapa kwa sababu mwajiri ataingia sokoni, sio? Kuona kuna moja kwa moja vitu vingine labda unabidi utumie akili, sio mpaka form 4, vitu vingine ya saa 7 unafanya kazi, sio? Sasa unapiga hesabu tu mgambo. Mtu anatafuta riziki ya halali. Unapiga unampiga mpaka unamdadisha. Kwa sababu wale wanapiga watu watatu umempiga na mmoja moja kwa moja amemdadisha, nini ina pambamba ile, sio? Sasa wamempiga mateke. Wanapiga mateke na virungu wale, sababu wanatembea na virungu wale. Moja kwa moja mpaka Madeni. Moja kwa moja mpaka Madeni na ukiwa hesabu atatafuta riziki halali. Na si Masai, tunajua kina Masai, tunatambua wale.
Masai.
Sasa shaniulize yale magari ambayo wanakuja nayo yale. Yale magari mafuta yanajaza kwa kodi zetu sisi yani. Kodi zetu sisi yanajaza mafuta. Yaani wale pale sasa ndio tunawalipa. Sasa je, tunawalipa je kutoa sisi au inakuwaje? Kwa Mama Samia naomba tumie akili, sio? Kuna vitu vingine tunatumia akili, sio mpaka saa 7. Mimi nacho kusema ni hicho tu. Ila moja kwa moja tulichofanya leo sio ungwana. Asisi sisi tunataka ni haki yetu, alafu siku nyingine sio tuwe na uhuru wa kufanya biashara.
Hadi tupate
Yaani uhuru wa kufanya biashara uwepo, yani sio? Sio kuwaua watu.
Wanasema Arusha ni mji wa utalii, kwa hiyo hamtakiwi movement za
Move pesa wana pale, kwa tufanyaje? Tukaibe sasa. Kwa hiyo tukaibe. Tuache kufanya biashara tukaibe. Basi watu ajiri basi. Watu ajiri. Kama hataki tuchafue mji, watu ajiri basi. Si hataki tuchafue mji, hataki tufanye biashara. Wajenge viwanda basi. Viwanda vimekufa vingi tu kule. Viwanda vimekufa hivi tu. Hataki tuchafue mji, watu ajiri basi. Wajenge viwanda tupate ajira. Hatutachafua mji. Ila sivyo tutachafua mji kwa sababu sasa hajasoma, sio? Mtu anakuja hapa hajasoma na sehemu ndio tuseme kuna riziki kwa sababu ndio sema na watu wengi. Je, kama utawa watu, haya ndio solution hao.
Mna mpango kufanya kama Mwanza? Mna mpango kufanya kama Mwanza?
Ya tati pale huru, yani watu waone uhuru wa kufanya biashara. Uhuru wa kufanya biashara wewe.
Wanataka rushwa, wanaomba rushwa ya ngono. Usipompa rushwa ya ngono wanakukimbiza, wanakuambia tutakufanya hamna. Mimi ni mmoja wapo, ameniomba rushwa ya ngono na hela. Sawa, mimi ni mmoja wapo. Wameniomba rushwa ya ngono na wameniambia we dada, huyu amemkamata, walikuwa wanasema wanamtafuta Mang'ati. Bado kuna mdada Rasi ndo tunamtafuta ambaye ni mimi. Kwa hiyo tunataka tujue wanakuja kutunyanyasa au wanataka rushwa ya ngono, hivyo tu.
Unamwambiaje Mama Samia?
Tunamwambia Mama Samia sisi ni singomaza. Naomba tuangalie kwa jicho la pili. Sisi ni wanawake wenzake. Anataka watoto mtaani wazidi kuwa wengi. Tunachafuaje?
Atuajiri basi.
Atupe ajira.
Atuajiri basi.
Atupe ajira.
Wanasema mji wa wazungu huu.
Mji wa wazungu ni Mwanza sio mji wa wazungu.
Mji wa wazungu tunakaa wenyewe Afrika.
Dar es Salaam sio mji wa wazungu. Ni Arusha tu. Kwa nini Moshi? Moshi sio mji wa wazungu? Kwa nini wanaruhusiwa kufanya kazi kuanzia saa 10?
Hatuajiri.
Kwa nini sio Arusha? Kwa nini sio Arusha? Kwa hiyo sisi tuache kufanya kazi kwa sababu ni mji wa wazungu. Tunakula wapi? Tunaenda wapi?
Hatuajiri basi.
Kwa hiyo ikifika kipindi cha uchaguzi wazungu waje wapige kura.
Mbona hawajapiga kura?
Wanasema waliwapa vizimba bure.
Viko wapi? Twende Ulezi, twende Ulezi. Ulezi sio soko. Sio soko, ni gesti. Ni gesti. Kwa hiyo Nini? Tuna
Vizimba, kwa mfano hili soko la Kilombero, hivi vizimba mnavyo hamna?
Hatuna. Mimi nimepata ulezi. Wewe nenda ulezi sasa hivi. Ulezi kuna nini? Ulezi kuna soko? Hamna soko.
Kuna Machame.
Machame hamna pia biashara. Utakaa pale watoto wakale nini? Watoto wanaenda kula nini? Mtoto anatakiwa avae, ale, aende shule. Na ni single mother. Wengi hapa ni single mother. Wanalea watoto wenyewe. Wanaenda kufanyaje? Wakajiuze. Wanaenda Shivers.
Mimi kama mimi mwenyewe hapa siwezi kujiuza. Siwezi kuiba. Lazima nifanye kazi Kwenda kuwalisha watoto wangu.
ili watoto wale.
Mimi ukiniambia nikajiuze siwezi. Umeona? Ukiniambia sasa hivi nimuibie mtu hela mfukoni siwezi. Ni bora nikanunue nyanya zangu pale, niuze nipate 200 nikalishe nini watoto wangu. Nipate hela nikalipe kodi. Umeona eh? Sasa lakini mgambo anakuja pale, ile karai la nyanya analichukua lote. Akichukua lote, ukimfuata anakuambiaje? 50,000. Mimi 50,000 ninayo. Mzigo wenyewe niliobebewa haikizi ile hela ambaye ananiambia nifanyaje nimpe. Haya, nikiwa sina 50,000 anataka tendo la ngono. Mimi sina. Wala siwezi nikampa.
Kuna magonjwa.
Umesikia eh? Sasa hivi kuna magonjwa. Sasa nikamwamini tu kwa sababu huyu ni mgambo anaweza kanilinda. Hapana. Umeona? Sisi tunavyosema pale tunamuomba mama kama mama atutetee sisi wanyonge wenzake.
wanawake
Jamani atusaidie. Mimi kwa jina mimi naitwa Mary Molel. Ni mkazi wa Arusha.
Hauna kizimba hapa mjini?
Mimi sina.
Kwa nini hujapata kizimba?
Mimi sina.
Masoko sio rafiki. Sio rafiki.
Hauna kizimba, hauna katikati ya soko
Sina hata moja, sina hata 168 Machame, Ulezi, sina.
Hata Ulezi pia hamna biashara.
Mimi ni machinga wa kutembea.
Wa kutembea.
Mimi ni machinga.
Sasa wamachinga wanaotembea.
Tunaenda wapi?
Tunaenda wapi sasa?
Tunaenda wapi?
Mimi nauzia ndani ya soko.
Siko Na ukiona mzigo
sijatoka nje ya soko. niko ndani ya soko. Umeona eh? Na pale kuna ubaguzi fulani. Wanaangalia watu. Kwa mfano, wewe unatoa labda 2,000 yako kila siku unampa mgambo, yeye atakuruhusu utakaa hapa, utauza. Jioni anapitia chake. Mimi sina uwezo, watoto wangu wanatakiwa wakale, kodi na nidai. Umeona eh? Watoto wanatakiwa wavae.
Wasome.
Umeona eh? Bado shule. Elimu ni bure, lakini kuna vingine unachangia.
Endelea kufuatilia taarifa hii kupitia Global TV. Mtendaji wa kata hii kama umemwona yuko hapo, kwa maana ya kwamba yeye ndio mwakilishi wa serikali, lakini pia jeshi la polisi lilikuwepo hapo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama ili adha isitokee, kwa sababu hawa wananchi walikuwa na hasira kweli kweli. Je, kesho kitu gani kitajiri? Kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni mkuu wa wilaya, lakini pia hawa migambo wako chini ya mkurugenzi wa jiji la Arusha. Huenda kesho serikali ikaja na kauli pana zaidi kuhusiana na hatima ya hawa wananchi ambao wao wanaamini kwamba wana haki ya kufanya biashara, huku wakidai wengine hawajapata vizimba, wengine wakidai pia sehemu walizopelekwa kufanyia biashara sio rafiki kwao, na utaratibu ambao wao wameuona unafaa ni nyakati za jioni kuanzia saa 1 kasoro kupita pembezoni mwa soko na kufanya biashara. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka ise. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya PAP kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.